Umefungua mgahawa wako, hilo ni jambo kubwa mno na unastahili pongezi nyingi. Lakini ngoja nikuambie kitu. Kufungua milango ndio ilikuwa sehemu rahisi sana. Sasa ndiyo vita halisi inaanza. Kuugeuza mgahawa wako kutoka biashara ndogo kuwa himaya inayotengeneza mamilioni ya fedha. Umewahi kujiuliza kwa nini migahawa mingi sana inakufa ndani ya mwaka mmoja au mwaka wa kwanza? Sio kwa sababu ya chakula kibaya. Inakufa kwa sababu wenye migahawa hawajui siri hizi ninazokaribia kukuambia kuhusu pesa, timu na kuwaleta wateja kama mafuriko. Lakini usijali, niko hapa kwa ajili yako. Sitakupotezea muda wako. Nitakupa mikakati 7 ya uhakika ambayo itabadilisha kila kitu. Na mkakati namba 5 ni kama kudukua mchezo. Ni mashine ya kutengeneza wateja. Lazima usubiri. Swala la kudhibiti pesa. Acha kupoteza pesa zako zote. Watu wengi wanafikiri biashara zinakufa kwa kukosa wateja. Huo ni uongo. Zinauawa na usimamizi mbovu wa pesa. Unaweza kuwa na foleni ndefu, lakini kama pesa inapotea, unajichimbia kaburi lako we mwenyewe. Hivi ndivyo ambavyo utashinda. Mkakati namba 1. Fuatilia kila senti. Usimamizi wa pesa sio wa makampuni makubwa pekee. Ni uhai wa mgahawa wako. Lazima ujue kila senti inaenda wapi. Ni rahisi sana. Kuanzia leo, kila kinachoingia na kutoka kinaandikwa. Soda iandike. Kilo ya nyanya iandike. Ukifanya hivi, utagundua pesa zako zinapotelea wapi. Ni kama x-ray ya biashara yako. Kisha tengeneza bajeti na uishikilie. Ukiona unatumia pesa nyingi kwenye nyama kuliko bajeti, gundua mara moja bei zimepanda au kuna mtu anapoteza mali huko jikoni. Acha kuvuja pesa. Mkakati namba 2 ni upotevu wa chakula. Adui mkubwa zaidi wa faida yako ni upotevu wa chakula. Kila kiazi kinachooza ni pesa unayoichoma moto. Unaitupa faida yako jalalani. Fanya hivi. Angalia ulichouza wiki iliyopita, nunua hicho tu. Pili, tumia kanuni ya first in first out. Kilichokuja kwanza kinatumika kwanza. Hii ni kama sheria. Tatu, kuwa mbunifu. Kuku wa jana anageuka kuwa supu tamu ya kesho. Mboga zilizoanza kulala zinaweza kuwa mchuzi wa nguvu. Acha kutupa pesa. Jenga timu. Hii ndiyo silaha yako kuu. Ubora wa mgahawa wako ni sawa na ubora wa timu yako. Unaweza kuwa na chakula bora zaidi duniani, lakini kama mhudumu wako hana raha, wateja hawatarudi. Wafanyakazi wako ni jeshi lako. Mkakati namba 3. Usiajiri ujuzi, ajiri tabia. Hapa ndipo wengi wanapofeli. Wanaangalia CV. Hebu sikiliza. Ni rahisi kumfundisha mtu jinsi ya kupika, lakini huwezi kumfundisha mtu kuwa na moyo mzuri. Tafuta watu wenye nishati, shauku na tabasamu. Ukipata watu sahihi, wafundishe bila kuchoka. Mpe mpishi wako viwango vyako. Hakikisha kila sahani inatoka ikiwa na ubora ule ule. Mafunzo yanawafanya wajisikie wanathaminiwa na wanakuwa mashine. Mkakati namba 4. Wafanyakazi wenye furaha hutengeneza faida kubwa. Mfanyakazi aliyechoka atatoa huduma mbovu. Ni ukweli usiopingika. Furaha ya timu yako ni sawa na furaha ya wateja wako. Wafanye wajisikie kama mashujaa.
Wasikilize, wape changamoto. Mpe mfanyakazi bora wa mwezi bonus, hata kama ni ndogo. Heshima na shukrani huleta uaminifu na uaminifu huleta pesa. Mbinu ya masoko ya kisasa. Jinsi ya kujaza kila meza kila siku. Sawa, pesa iko salama, timu ni moto. Sasa tunajaza hii meza. Kusubiri wateja waje tu haitoshi. Unahitaji kuwafuata. Mkakati namba 5. Igeuze Instagram kuwa mashine ya pesa. Huu ndio mkakati niliokuahidi. Acha kuposti picha za kawaida. Igeuze mitandao ya kijamii kuwa mashine ya kutengeneza wateja. Kwanza piga picha na video zinazovutia. Chakula chako lazima kionekane kinapendeza hata kwenye simu. 2, rekodi video fupi za mpishi akipika na wateja wakicheka. 3, tumia matangazo yanayolengwa, yaani targeted ads. Unaweza kumlipa Facebook au Instagram kuonyesha tangazo lako kwa watu wanaoishi kilomita 1 tu kutoka kwenye mgahawa wako. Ni wazimu. Muhimu zaidi, jibu kila comment. Jenga jeshi lako mtandaoni. Mkakati namba 6, badilisha wateja kuwa mashabiki wako. Hebu nisikilize. Kumleta mteja mmoja mpya kuna gharimu mara 5 zaidi ya kumfanya mteja wa zamani aweze kurudi. Wateja waaminifu ndio wanakupa pesa kila mwezi. Anzisha programu ya uaminifu. Weka tangazo. Nunua milo 9 upate mlo wa 10 bure. Ni rahisi na jitahidi kuwajua wateja wako kwa majina. Karibu tena Bwana Juma. Hii inabadilisha kila kitu. Inawafanya wajisikie wao ni pekee. Mkakati namba 7. Sikiliza wateja wako. Wao ndio mabosi wako halisi. Mteja wako ndiye anayelipa kodi, mishahara na kila kitu. Sauti yake ni sheria. Waulize wanataka nini? Weka sanduku la maoni. Soma kila kitu online. Mtu akilalamika usibishane naye, mshukuru na umwambie utarekebisha. Ukionyesha unajali, utapata uaminifu ambao haununuliwi na pesa. Hitimisho. Hiyo ndiyo ramani nzima. Mikakati 7 ya kutoa mgahawa wako kutoka sifuri hadi kuwa shujaa. Mafanikio si bahati, ni kutekeleza mambo ya kila siku. Nimekupatia siri zote, sasa ni zamu yako kuishinda ulimwengu. Kama umejifunza kitu, bonyeza hicho kitufe cha like au kibatani cha like na pia subscribe. Na niambie kwenye sehemu ya maoni, ni mkakati gani mmoja unaoenda kuutumia kwenye mgahawa wako hii leo kati ya hiyo mikakati 7 niliyokueleza. Anza sasa, twende kazini.